Habari bado zinaenezwa kuhusiana na mchezo ambao hivi karibuni pia uliahirishwa, lakini swala hili pia limefika katika ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Tunafahamu kabisa Majaliwa yeye ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini katika maslahi ya mpira wa Tanzania yeye pia kama kiongozi itabidi pia asiwe na upande wowote, lakini atabaki kuwa na timu yake ya rohoni ambayo anaikubali. Haji Manara kama kawaida, baada ya kauli hiyo kutolewa leo BUNGENI, Haji Manara ni msemaji ambaye huwa anazungumza sana mpira, anazungumza pia kwa ustadi wake na pia amepata sifa kutokana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kumkubali kwa mambo ambayo anafanya, pia ubunifu kwenye mpira na kuunogesha kadiri ambavyo anaweza. Lakini mara hii kama kawaida ameweza kuchambua ile kauli ya waziri mkuu BUNGENI kuhusiana na mchezo wa watani wa jadi, ambapo anazungumzia klabu ya soka ya Simba ambaye ndo alikuwa mwenyeji wa ule mchezo, lakini na Yanga pia ambao hawakufika uwanjani baada ya mambo yote kutokea. Lakini sasa sikiliza huu haraka mfupi wa uchambuzi kutokana na yale ambayo waziri mkuu amezungumza. Sasa Haji Manara naye akaanza kuelezea naye aya zake kadhaa ama paragraph kuhusiana na kile ambacho amekizungumza waziri. Sawa mkuu, naanza kusoma kile ambacho amekiandika, naomba nisikilize pia aya kwa aya ya Haji Manara. Sawa, anaanza hivi: bado wanatokea watu wanaendelea pia kuilaumu TFF hata baada ya kauli hii ya serikali. Tena kauli yenyewe imetolewa na mkuu wa shughuli za serikali BUNGENI. Alafu aya ya pili, mnyonge mnyongeni, TFF imetekeleza wajibu wake wa kikatiba kutekeleza maagizo ya serikali na vilabu vilipaswa kutekeleza matakwa yao ya kikatiba inayosema lazima vitii TFF, CAF pamoja na FIFA. Katiba zipo juu ya kanuni ambazo leo tunanengeneka kutwa mitandaoni eti hazikufuatwa. Huwezi kufuata kanuni kama huziheshimu katiba mama. Shukrani Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, na sisi tunaomba mashabiki wetu watulie katika kipindi hiki tukisubiri pia maelekezo mengine ya mamlaka zetu. Alafu ninakaswali changu kadogo niwaulize wachambuzi wetu watetezi wafia kanuni. Mara ya mwisho wafia kanuni kufanya mkutano wao lini? Maana msahafu wao katiba inawataka wafanye kila mwaka. Hilo mpo kimya, ila kanuni ndio mnaleta ujuaji. Kutwa mnakiraruka na jambo la FCC, ila klabu nyingine inayovunja katiba yao yenyewe ya kutokufanya AGM mpo kimya. Leo mnasema kanuni zimevunjwa, mbona hamjawahi kulaumu wanaoivunja pia katiba yao kila siku? Tuna unafiki mwingi sana ambao tunautumia kupotosha watu ili maslahi yenu yasimame. Kiufupi, mercenary 2. Ameandika hivyo Haji Manara de la Boss, anajiita hivyo, msemaji wa klabu ya soka Simba, mara baada ya kuunganisha hoja akianzia katika dhana ya kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada yako mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na hiki, lakini zaidi sana pia waziri mkuu ametoa muda wa kutosha tu kwa ajili ya wizara kutoa majibu ya kutosha kitu gani ambacho kilitokea mpaka mchezo huo mkubwa kabisa ambao umegusa maslahi ya watu wengi sana, wakiwemo pia mashabiki ambao walitumia gharama kubwa, waandishi wa habari wa ndani na wa kimataifa na wengi ambao walikuwa na maslahi ya huu mchezo wa watani wa dabi ya Kariakoo, moja kati ya dabi kubwa kabisa kutokea. Lakini ninapozungumza ni kwamba Simba wataondoka wenyewe kwenda kule Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo muhimu kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali. Lakini ya Yanga ya Yanga, ya Simba ya Simba, tugange yajayo, yaliyopita sio maradhi sana. Sawa, hii hapo ni HTM TV, endelea kuwa na sisi muda wote muhimu kwa habari hizi za michezo kinaga ubaga.